Kaimu mkuu wa wilaya ya Kyela Heri William amezindua kitalu cha miche na uzinduzi wa zoezi la upandaji miti katika klabu ya mazingira shule ya msingi Sama, kata Ibanda wilayani humo, ambapo shule ina miche zaidi ya 7,000 itakayopandwa maeneo mbalimbali, ikiwa ni kilele cha maadhimisho ya wiki ya mazingira duniani yaliyoanza Juni mosi mwaka huu. Baadhi ya wanafunzi wa klabu ya mazingira shule ya msingi Sama wanaeleza namna walivyootesha miche na faida zake.
Kwa majina naitwa Memory Elieza Mtinde, ninasoma darasa la sita katika shule ya msingi Sama. Hapa tumepanda miti mbalimbali kama milaina, mipola, mipera na michungwa. Faida za miti ni kupata hewa safi, kimvuli, matunda na vitu mbalimbali. Ambao mnaharibu mazingira na kukata miti ovyo, ninashauri msikate miti ovyo kwa sababu ina faida nyingi sana katika mazingira yetu. Bila mazingira tusingekuwepo.
Hapa nilikuwa sijui jinsi ya kutunza mazingira. Nimefika kwenye hii club, nimejifunza jinsi ya kupanda miti na pia nimejifunza jinsi ya kutunza mazingira. Tunamwomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, katika wilaya yetu hatuna kisima cha maji, atuchimbie kisima pamoja na bomba ili tuweze kupanda miche na kumwagilia miche. Pia nilikuwa sijui jinsi ya kutunza mazingira. Nilipofika kwenye hii club nimejifunza kutunza mazingira, na pia ninawaambia watoto wenzangu pamoja na vijana wengine watunze mazingira nao wenyewe yawatunze.
Kaimu meneja wa Baraza la Mazingira mikoa ya Nyanda za Juu Patrick Mponda amesema Tanzania ipo nyuma katika suala la utunzaji wa mazingira.
Na kuelimishana na kuelekezana. Kwa hiyo naomba tutumie siku 360 zilizobaki kwenye kulinda mazingira, hususani kupiga marufuku au kupiga vita matumizi ya plastiki zilizokatazwa. Na hii ni ikiwemo maeneo yetu ya sokoni, madukani, maeneo yote ya mikusanyiko, humu kwenye mipaka yetu. Unajua wenzetu wa nje ya nchi zetu zinazopakana nazo wenyewe hawajapiga marufuku plastiki uzalishaji. Kwa hiyo wao wanaendelea kuzalisha. Sisi tumepiga marufuku mpaka zinazoenda nchini kwao kwa kuwalinda wao, lakini wao hawajapiga marufuku kulinda sisi. Kwa hiyo kuna changamoto kwenye mipaka bubu, labda plastiki zinaingia, kuna uzalishaji wa viwanda bubu. Tunaomba tupeane taarifa tunapopata hizo taarifa pia.
Naye Leonata Likalangu, mwalimu na mratibu wa klabu ya mazingira, anaeleza namna alivyosukumwa kuanzisha klabu hiyo.
Kwa hiyo hii klabu ina watoto 35. Pia imeanzisha, ina kitalu cha miche 10,000 kwa lengo la kwamba elimu ya mazingira ianzie kwa watoto wadogo, hasa wanafunzi hawa. Inapotoka hii elimu kwa watoto wadogo, ni rahisi elimu kuisambaza sehemu nyingine na wazazi wakajua nini kinachoendelea.
Heri William, kaimu mkuu wa wilaya ya Kyela, amesema kuwajengea uwezo wa wanafunzi kutasaidia siku za usoni wananchi kuwa watunzaji wa mazingira.
Kwa hiyo tuna imani kabisa kwa kizazi kijacho ambacho mmeanza kwenye klabu hii, tuna imani kabisa tutakuwa na wananchi bora ambao wanajua kutunza mazingira yao, kwa sababu kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tukiwekeza kwa watoto, tulikuwa tunaangalia, tunafanya siku maadhimisho, lakini hatufikii watoto. Kwa hiyo tuna imani sasa kwa mfumo huu ambao tumeendelea kutumia, tuna imani kabisa kwa klabu hii sasa ambayo tumeanza nao Sama, nina imani sasa, ndugu mkurugenzi, mtafanyia kazi sasa kwa watoto hawa na klabu hii tuweze kuhamisha katika shule mbalimbali ili waendelee kujifunza katika shule nyingine, kuunda klabu ndogo ndogo kama hizi ambazo zitaenda kuboresha katika wilaya yetu ya namna bora sasa ya kujiandaa na kuwa wananchi bora katika kutunza mazingira.
Kama jamii itapata elimu ya kutosha kutoka kwa wadau wa mazingira, maeneo mengi yatakuwa mazuri sambamba na utunzaji wa vyanzo vya maji na uepukaji wa matumizi ya mifuko ya plastiki. Kutoka hapa shule ya msingi Sama, kata Ibanda, wilaya ya Kyela, mkoani Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango, mimi ni Ezekiel Kamango, MbeyaYetuOnlineTV.